Are you ready?
Mko tayari?
Father, we pray,
Baba,
let your word become alive in us.
tunaomba neno lako liishi kwetu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I break every spirit, every power, in Jesus' name.
Navunja kila roho, kila nguvu katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Let your power be with us.
Acha nguvu zako ziwe na sisi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. We pray for the spirit of understanding.
Tunaomba kwa ajili ya roho ya kuelewa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Shout aloud, amen. Now, there are three things.
Kuna vitu vitatu.
Number one,
Namba moja, Yesu alisema niwaambie,
Jesus said, I should tell you, God knows you as a child.
Mungu anakujua kama mtoto.
God knows you
Mungu anakujua kama mtoto.
as a child. Not only knows you,
Sio tu anakujua, pia anakupenda.
he even loves you. Spiritually,
Kiroho,
a child is a spiritual icon. Ukisoma kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, Jeremiah,
Jeremiah chapter 1 verse 1,
neno la Bwana lilinijia kusema,
the word of God came to me to say,
kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako
before I created you in the womb of your mother, I knew you.
nilikujua, na kabla hujatoka tumboni
Before you came out of the womb,
nilikutakasa,
I satisfied you.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I've put you to be a prophet of nations.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
That's when I said, Oh Lord God, look, I can't say because me, I'm a child.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto.
But the Lord told me, don't say that you're a child.
I'm here to tell you in Jesus' name.
Niko hapa kuambia kwa jina la Yesu.
Don't say you are a child.
Usiseme mimi ni mtoto.
Shout louder, amen. Kwa nini Mungu anamwambia Yeremia hivyo?
Why does God tell Jeremiah that?
Anamwambia kwa sababu mambo ya kiroho hayana mtoto.
He is telling him that because the spiritual realm has no things about child
Hakuna mtu mzima.
or no a grown up.
Kila mtu mbele za Mungu, Mungu anamuona kama mtu mwenye kusudi.
Everyone to God, he sees that like you have a purpose.
You have a purpose. Anasema usiseme mimi ni mtoto.
Don't say that you're a child.
Kwa nini haujafunga?
Why haven't you fast?
Mimi ni mtoto.
I'm a child.
Haleluya.
Amen.
Hawajanisikia ninachosema. Kuna mtu anasikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Kwa nini hauombi?
Why are you not praying?
Mimi ni mtoto.
I am a child.
Na watoto nao wanafunga.
Children also fast.
Mi Mungu aliponiita aliniita nikiwa darasa la 3.
When God called me, I was in standard 3.
Nilikuwa sijajua hata kusoma na kuandika.
I didn't know how to read and write.
But he appeared to me
Kuandika na kusoma. Lakini alinitokezea na aliniita
and he called me and I was a very child. Nilikuwa katoto.
na nilikuwa mtoto.
But from that moment I learned how to pray.
Lakini kuanzia siku nilijua jinsi ya kuomba, nilijifunza jinsi ya kusoma Biblia
I learned how to read Bible. And I make sure that I am a man of prayer.
na nilihakikisha kwamba ni mtu wa maombi.
Until now you see, now I am here.
Na mpaka sasa hivi unaniona niko hapa.
Unajua adui anapata nafasi kwa watoto kwa sababu wazazi
The devil gets chance to children because the parents,
wanaassume kwamba ni watoto.
they assume that they are just children.
Na kuna siku hao watoto watakula nyama yako.
One day these children will eat on your flesh.
Mtoto wa darasa la pili anakuloga.
It's
Watu wanaanza uchawi toka tumboni. Sema toka tumboni.
from the womb.
Hasa wewe unaassume ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Siku akikwambia anayoyafanya utakimbia.
You just assume that he's a child, but one day when he tells you what he does, you run.
So here there is a revelation now.
Kwa hapa kuna mafunuo.
Don't say I am a child.
Usiseme kwamba wewe ni mtoto.
Watoto wengi wameharibika na wengine mnaendelea kuharibika.
Many children are destroyed. Sometimes others are continuing to be destroyed.
As you think you are still a child.
Kwamba unadhani wewe ni mtoto
Wakati ambao shetani anaendelea kukamata na kutumikisha.
at the time whereby Satan is using you, destroy you.
Mungu anataka usijisahau.
God wants you not to forget yourself.
Kama ambavyo Mungu alimuita Yeremia
As how God called Jeremiah while he is still a child.
akiwa mtoto, hivyo hivyo Mungu anakuita na wewe.
That's how God is calling you too.
Hivyo hivyo Mungu anakutumainia na wewe.
That's how God puts faith on you.
Ndivyo hivyo hivyo Mungu alimuita Yusufu
That's how God called Jacob.
akamuotesha ndoto
And he gave him a dream while he's still a child.
akiwa mtoto, na ile ndoto ikaja kutimia.
And that dream came true.
Ndivyo hivyo na Mungu alimsimamisha Yesu.
That's how God Stood Jesus while he is still 12 years old.
akiwa na miaka 12. Don't say you are a child, because you'll never fulfill the purpose of God.
Usiseme wewe ni mtoto, sababu hautatimiza malengo ya Mungu.
Hallelujah. That is number one.
Amen.
Number two,
Hicho ni cha kwanza. Cha pili,
we as a children,
sisi kama watoto
we have a commandment to respect our parents.
tuna amri ya kuwaheshimu wazazi wetu.
Are you hearing me, somebody?
Unanisikia?
Amri 10 za Mungu, kuna amri moja wapo anasema waheshimu baba yako na mama yako.
In the 10 Commandments, one of the commandments says that you should respect your father and mother.
And he said, ili siku zako zipate kuwa nyingi.
Na alisema so that your days could be many.
Amri zote zinaweza zisiwe na ahadi,
All of the commandments may not have a promise, but this one has a promise.
lakini hii ina ahadi. Inasema ukimheshimu baba yako na mama yako,
It says that when you respect your father and mother,
siku zako zitakuwa nyingi.
your days will be many.
Watu sasa hivi wanakufa kabla ya muda
People nowadays die before their time
kwa sababu watoto hawaheshimu baba yake na mama yake.
because the children do not respect their parents.
Kuheshimu sio kusema shikamoo baba.
Respecting is not greeting.
Kuheshimu ni kitu kinachotoka moyoni.
Respecting is something that comes from your heart.
Are you hearing me, somebody?
Unanisikia mtu mmoja?
So lazima umsalimie baba yako na mama yako,
It is a must for you to greet your parents,
but take it from your heart.
lakini itoe kutoka moyoni.
Heshimu wazazi wako. It is a commandment.
Respect your parents, hiyo ni amri.
There is a mistake I made when I was very young.
Kuna kosa nilifanya nilipokuwa mdogo.
One day I said to my mom,
Siku moja nilimwambia mama yangu,
I know you are going to a certain journey.
najua kwamba unaenda kwenye safari fulani,
Please, can you go with me, please?
naomba uende na mimi.
And my mother was rebuking me because I was a tendency to follow her everywhere.
Mama yangu alikataa kwa sababu nilikuwa na tabia ya kwenda na yeye kila sehemu.
Everywhere I want to go with her. I said, that time I said, you never go with me.
Kila sehemu nilikuwa nataka niende na yeye, ila hiyo siku aliniambia hautaenda na mimi.
And I was very angry.
Na nilikasirika sana.
Very, very angry.
Nilikuwa na hasira sana.
I wait, she started to go.
Wakati anaanza kwenda, nikasubiria huo muda.
I waited that time. When she reached far, I said, go and die with accident.
Alipofika mbali, nikasema nenda ukafe na ajali.
That is how I said.
Hicho ndo nilichokisema.
Mama mdogo wangu alikuwa karibu. And she slapped me back.
Anti yangu alikuwa na akanichapa kofi.
Delete your words.
Akaambia futa maneno yako.
Delete your words.
Futa maneno yako.
And I was crying.
Na nilikuwa nalia.
Mama yangu atakufa kwa ajali.
My mother won't die with an accident.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
My mom go.
Mama yangu alienda,
They get ice.
wakapata
Kiice kile.
basi dogo,
And she entered in that bus.
akaingia kwenye hilo basi.
The moment she entered,
Ule muda tu alivyoingia,
the car fell brakes.
gari ikafeli breki.
And the car started to roll itself.
Gari ikaanza kutembea lenyewe.
Rolling itself.
Likaanza kutembea lenyewe.
What my mother remember is to shout, Jesus help me.
Mama yangu alichokumbuka ni
And they were more than 70 people.
na kulikuwa na watu zaidi ya 17.
Yes, walikuwa 17.
Walikuwa watu 17.
And my mom started to shout, in Jesus' name.
Na mamangu akaanza kupiga kelele kwa jina la Yesu.
And there is a semi-trailer that was coming.
Na kuna lori ambayo lilikuwa linakuja semi trailer.
And they were about to hit the same thing.
Na walikuwa kidogo tu waligonge ile lori.
So the moment she started to shout Jesus,
Muda tu alipoanza kupiga kelele akisema Yesu, unajua nini kilitokea?
do you know what happened? The car entered in a stream.
Gari likaingia kwenye mfereji.
When she came back, she gave us a testimony.
Alivyorudi akatupa si ushuhuda.
It was almost today I have to die.
Ilikuwa tu kidogo tu nife.
And my auntie said to her,
Na shangazi yangu akamwambia,
said, ask your child what he spoke when you were moving.
muulize mtoto wako wakati unaondoka.
And now from there we realize that the moment I was speaking, devil was about to do Killing to my mother.
Kuanzia usiku tuligundua Muda ule ule ambako niliongea, shetani naye alipanga mpango kwa ajili ya kumuua mamangu.
Listen to me. Sometimes your mother can slap you,
Kuna muda mamako anaweza akakupiga,
doing whatsoever and whatsoever.
kufanya kitu chochote kile, ila wewe muheshimu mzazi wako.
Respect your parent. No matter what, respect them.
Hata kama nini, muheshimu mzazi wako.
Do you know, you as a child, there are some demons will never leave out of you
Unajua we kama mtoto, kuna mapepo hata kuondoka
until stick is involved.
mpaka bakora itumike.
And if your parent cannot,
Na kama mzazi wako hawezi akakuchapa,
that means he prepares some demons in you.
inamaanisha
Kamata cha tandika kiboko.
ana
Hawataki kusema amina.
Amen.
Kuna mapepo hayatawatoka watoto wako mpaka unachapa viboko.
There are some demons won't get out of your child until you cane them.
Sasa wewe anza kusema litatoroka, si litoroke.
Now you start saying that it will run away.
Hatakasirika, si akasirike. But there are, hey young man, are you hearing me what I'm telling you?
He will get mad.
Stand up. There are a demon will never leave you until stick is involved.
Kuna mapepo hata kuondoka mpaka pale ambako kiboko kimetumika.
So we must know where to apply stick
Inabidi tujue wapi pa kutumia fimbo
and where to apply prayers.
na wapi pa kutumia maombi.
Yaani kuna mahali lazima tujue ni wapi tunatumia maombi.
There are some places you should know that where are we using prayers.
Kwa hiyo mama yako akikuchapa usimchukie.
When your mother came, you don't, it is a part of deliverance.
Ni sehemu ya deliverance. Are you hearing me?
Unasikia nachokisema?
So sometimes say, "Mommy, can you please, because I feel like this demon must come with stick, must come out through stick."
Kuna muda sema, mama, naomba unichape kwa sababu ili pepo linaondoka kwa kiboko.
Hawataki kusema amina, wamenichukia.
They don't want to say amen.
Are you still loving me, somebody?
Do you still love me?
Punga mikono kama bado unanipenda. Hata usiponipenda, Yesu alishanipenda kwanza.
Wave your hand if you still love me.
So there are demons will never leave you until stick is involved.
Kuna mapepo hata kuondoka mpaka pale ambapo kiboko kimetumika.
We ni mtu wa kujamjam tu, unazira, unazira, unazira hadi chakula.
You are a person just to stubborn
I don't want to eat until you buy for me something.
that you don't want to eat until you mpaka ununulie kitu.
That demon must come out through stick.
Hilo pepo lazima litoke kwa kutumia kiboko.
Are you hearing me, somebody?
Unanisikia mtu mmoja?
Hawataki kusema amina.
They don't want to say amen.
Unanisikia, my dear?
Do you hear me, my dear?
Ako kapepo kakuzira.
That demon of
Kapepo kakuacha kufanya kazi eti kwa sababu haujafanyiwa ulichotaka. Hicho ni kapepo ambacho kanatakiwa kakuondoke kwa fimbo takatifu.
just because they did not do what you wanted, that demon must get out by using stick.
So it is a command.
Kwa hiyo hiyo ni amri.
You must respect your parents.
Lazima waheshimu wazazi wako.
So if you show disrespect,
Kwa hiyo usipoonyesha heshima,
we use stick.
tunatumia kiboko.
And that stick will remove that demon in you.
Na hicho kiboko kitatoa hilo pepo ndani yako.
Mara ya mwisho kuchapwa ni lini? Simama.
When was the last time to get caned?
Sikumbuki vizuri.
Kumbuki.
You don't remember.
Tell your parents, if you see anything wrong in me, please.
Waambie wazazi wako. Wakiona kitu chochote ambacho hakipo sawa, wakuchape.
Can you go and tell them?
Unaweza ukaenda kuambia,
Kwamba
If you see anything wrong with me, to cane me.
what?
If they see anything wrong,
wakiona kitu chochote hakipo sawa,
cane me.
They must can you come and you go out say, "Thank you, Jesus."
wanichape. Lazima wakuchape.
When is your last time you
Na ukitoka useme asante Yesu.
Grade 7.
7?
Yes.
Do you think that from that far you have never made any wrong?
Unadhani kwamba kuanzia siku kufanya kosa lolote,
Why your mother could never?
kwa nini wazazi wako wakuchapa?
So go and ask.
Kwa hiyo kawaulize wakuchape.
Okay.
Are you hearing me, somebody?
Unanisikia nachokisema?
Go and ask when it is your last time for
Lini kwa mara yako ya mwisho kuchapwa?
10.
10. How old are you now?
Na miaka mingapi?
10.
Do you think from that, kutoka huko kote ambapo hujachapwa mpaka leo hujawahi fanya makosa?
Shawai.
Kwa nini hauchapwi? Go and ask.
Go and ask, kawaulize wakuchape.
Because there are some demons will never leave you until the stick is involved.
Kuna mapepo hata kuacha mpaka pale ambapo kiboko kime.
Kuna watu mko hapa mna when it is the last time for you to have
Kimetumika.
Grade 5.
Lini mara yako ya mwisho kuchapwa?
grade 5.
Yes.
Now
Sasa hivi
Grade 6.
grade 6. At least your mother is good. Hallelujah. At least she is good, eh? Am I right or wrong?
at least mama yake yuko vizuri.
Usikatae kwamba nije nikuulize na kuja. When it is your last time?
Lini mara yako ya mwisho?
Kama ni jana sema.
If it is yesterday, say.
Sikumbuki.
Ukumbuki.
I don't remember.
Now you can realize what kind of generation we are creating.
Sasa unaweza ukajua ni kizazi gani unakitengeneza.
Sio kama mnanielewa wazazi. Are you hearing me? Assume mtoto yuko form 4 akumbuki lini amekula kichapo.
Fikiri, think the child is in form 4 but she doesn't remember when she got caned.
Sikufundishi kwenda kuchapa mtoto wako, but I tell you there are demons will never leave her until.
I'm not teaching you to beat your child, lakini kuna mapepo hatatoka mpaka kiboko kimetumika.
Hii ndio maana tuna kizazi ambacho hakibadiliki wala hakina nidhamu.
This is why we have a generation that does not change and it is indisciplined.
How many of you, you promise you go to ask for stick? How many of you?
Wangapi mnaahidi kwamba mtaenda kuomba viboko?
Yaani ukifika kwenye kiwango hicho ni mtoto mzuri sana. How many of you do you watu wanasema mama yangu anachapaga sana.
Wangapi mnaahidi?
How many of you?
Wangapi mnaahidi?
Go and ask your mother. Do you want to be a good person?
Unataka uwe mtu mzuri?
Go and ask your mother. Tell her strongly.
Kamwombe mama yako.
Are you hearing me, Samia?
Mwambie kwa ujasiri.
Esther, Neema, are you hearing me? Go and tell mom,
Unanisikia? Kamwambie mama,
if you see anything wrong to me,
ukiona kitu chochote ambacho kiende sawa kwangu, usiniombee tu.
not only pray for me, there are demons will never leave me until you use stick.
Kuna mapepo hata niacha mpaka hapo utatumia kiboko. Amen.
Unapewa kazi ufanyi,
You are given a work you are not doing,
alafu unamfanya mama yako prayer warrior. Yani unakuwa my God.
and then you make your mother a prayer warrior.
Baba, katika jina la Yesu namwombea mtoto wangu amekuwa mzito sana. Uzito unaondoka kwa kiboko.
Father, in the name of Jesus.
Hurry up, tandika, amka haraka, fanya kazi.
Cane her and tell her that she should work hard.
Hallelujah. Can I shock you?
Amen.
My mother was sticking me until I reached form 3.
Nikushtue.
I was having sticks and I'm a preacher.
Mamangu alikuwa ananichapa mpaka nafika form 3, lakini nilikuwa ni mhubiri.
Nakula kiboko cha kutosha.
I used to get caned.
Na bado baadaye ananiita niombee.
And later she is calling me to pray for her.
Wewe unafika form 4 unaanza kuona manyonyo yametoka, kifua kina ndevu, hutaki tena kiboko.
You reach form 4 after developing, you don't want sticks.
Hello my friend. How are you? You are form ngapi upo? Form 4. Do you remember the last time your father slaps you?
I'm in form 4. Unakumbuka mara ya mwisho babako alikuchapa kofi?
Eh? Eh?
Grade 7.
From that far, you have never making anything wrong?
I've ever.
Eh?
I've ever.
You umefanya, si ndio?
Yes.
Do you think why I never even pinch you?
Unadhani kwa nini hajawahi hata kukufinya?
He's creating a problem.
Anatengeneza tatizo.
Go and say, Daddy, I love you.
Kaambie baba, nakupenda.
If you see anything wrong to me, warn me.
Ukiona kitu chochote hakipo sawa kwangu, ni
If it is, you see it is not enough, you stick.
ukiona
Shika chini, tandika.
haitoshi.
Na ndipo utakapokuja kuwa mtu mzuri.
That's how you will be a good person.
Maana kuna tabia hazitakuachia. Ndio maana unanuna nuna kama boli.
Because there are some behaviors they won't leave you.
Nyumba nzima ukinuna kila mtu anajua umenuna, hata chakula huli. Ni hiyo tabia inatakiwa iondoke kwa kiboko.
That behavior should get out with sticks.
Wanatafuta wao, wanapika wao, hujui hata kukata kitunguu.
They cook, they find, you can't, they wash clothes them, everything them.
Wanafua wao, wanafanya kila kitu wao, lakini ukizira nyumba nzima inajua fulani kazira. And you think that you are doing well. You are not doing well.
Na unadhani kwamba unafanya vizuri, haufanyi vizuri.
Say, Mom, do you see?
Mwambie mama, unaona
If I make anything wrong,
nikifanya chochote ambacho sio sahihi, ukaongea maneno
you speak words, and that words have never changed me.
na hayo maneno hajaibadilisha, chukua kiboko, niko tayari.
Pick a stick. I'm ready for that. Ndipo utakapokuwa mtoto mzuri,
That's when you'll be a good child, a good lady, a good man.
binti mzuri, kijana mzuri. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa ni shule hii pia.
So the parents who are here, this is a new school.
This is a very important class.
Do you know kuna wazazi wanafika mahali wanaogopa watoto wao?
Unajua kwamba there's a place
Yaani una miaka 12, 16 tunakuogopa.
you are 12 years old but the parents are afraid of you.
Kama unaona umefika mahali umekuwa kajitegemee.
If you think that you have reached a place that you have developed,
Go and start your life and you feel what is life.
kaanze maisha yako na uone jinsi maisha yalivyo.
Are you hearing me, somebody? I say kama umchapi mtoto wako, that means there is a certain creature you are creating.
Unanisikia mtu mmoja? If you don't,
Sijawatuma mkachapechape ovyo, but kuna level inafika ambayo he deserve or she deserve stick.
I don't send you to beat.
And if you never involve stick, no prayer will solve that case.
Kuna sehemu ambako ukifika inabidi utumie viboko, na usipotumia viboko hautasolve hiyo kesi.
Kwa maombi.
Kwa maombi, through prayers.
So there are some demons will never leave you.
Kuna mapepo hata kuacha
And character. Mi mama yangu alikuwa ni mpigaji mpaka ni hatari mno na ni mkali mno.
na tabia. My mother used to beat me a lot.
Alikuwa mkali mno, I tell you the truth.
She used to be harsh.
Na mama yangu alikuwa anafinya mno.
And my mother used to pinch a lot.
Mi mama yangu alikuwa akinifinya ananiweka hapa kwenye mapaja hapa.
My mother, she used to pinch me, she put me on her lap.
Ananiweka hapa. Remember I was a preacher. But ananivuta ananiweka hapa, ananishughulikia.
Kumbuka nilikuwa mhubiri, but she used to drag me and put her in her lap and deal with me.
Na bado nikitoka asubuhi tunaenda wote kanisani, na ndio mchungaji, ndio mzee wa zamu anasoma matangazo.
And after that, in the morning we go to church and she reads.
There are some demons will never leave you.
Kuna mapepo hata kuacha
Is until stick is involved. So if your mother and your father, she is not using stick for you,
mpaka pale ambapo kiboko kimetumika. Kama mama yako na baba yako hawatumii kiboko kwa ajili yako,
they are creating disaster.
wanatengeneza
Maafa, a catastrophe.
maafa. Maafa.
Maana siku akikunyoshea hata kidole utamwambia mama hujaongea na mimi vizuri. There are children they can argue with their father, their mothers, and later on a mother say, mwanangu nisamee niliongea vibaya. Stupid woman, stupid men, stupid fathers, stupid mothers.
Kuna wazazi ambao wanawaambia watoto wao kitu na baadaye wanarudi kuomba msamaha.
You want to apologize to your child while you are helping him or her to create a character.
Unataka uombe msamaha kwa mtoto wako wakati unamtengenezea tabia nzuri.
Sisi ni matokeo ya kufundishwa, na najua mama yoyote, baba yoyote anayekuchapa akuchukia na kupenda.
Any parent that sticks you, he or she doesn't hate you but he loves you.
Wangapi wanaahidi kwenda kuwaambia wazazi wao, mami, raise up your hands, na Mungu anaona mikono yako.
How many of you promise to go and tell your parents?
Mwambie mama, na nakupa assignment ukifika nyumbani, mwambie mama, if you see anything wrong in me, I am not aged enough to lead myself.
Tell your mother that if you see kitu chochote ambacho sijakuwa sana kujiongoza mwenyewe.
So please teach me well.
Kwa hiyo naomba unifundishe.
If you sense anything wrong,
Ukiona kitu chochote ambacho hakipo sawa, nisaishe.
correct me. Na Mungu atakusaidia.
And God will help you.
Na uhakika utakuwa mtu mzuri kuliko unavyofikiri.
And I'm sure you will be a good person more than how you think.
Don't say I am a child.
Usiseme mimi ni mtoto.
But number two, agizo la kuwaheshimu wazazi wako.
Na cha pili,
Number three, this says the Lord,
namba 3, Mungu alisema hakikisha una upendo.
make sure that you have love. Make sure that you have love.
Hakikisha una upendo.
Make sure that you have love.
Hakikisha una upendo.
Make sure that you have love.
Hakikisha una upendo.
Love yourself.
Jipende mwenyewe, wapende wengine.
Love others. Hallelujah.
Amen.
Sasa hivi tuna watoto ambao ni wa binafsi. Nyumba ya kwenu wenyewe, sema amina.
Maisha ya kibinafsi. The house is yours, amen.
Shule ya private, kila kitu cha kwako mwenyewe, sema amina.
School is private, everything is yours.
Lakini kuna maisha zaidi ya private uliopo.
But there is life more than how private you are.
Are you hearing me?
Do you hear me?
Make sure that the love of God is controlling your life.
Hakikisha upendo wa Mungu una control maisha yako.
Kama kuna kitu Mungu anakupa kushare na watu wengine, just share with them.
If there is something that God gives you to share with others, make sure you share it.
Show love.
Onyesha upendo.
Show love.
Onyesha upendo.
Mfumo wa maisha sasa hivi unatengeneza watu kuwa wabinafsi.
The life system of nowadays makes people to be selfish.
Na moja kati ya agizo la nyakati za mwisho, maandiko yanasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, the life of private and selfishness.
And one of the scripture says that
Ndio maana unaweza ukampa mtoto wako ukamwandalia chakula akawa anakula huku anakumbatia sahani, sema amina.
that's why you can give your child food to eat.
Hataki hata mwingine avuke ale, because the system of life is creating people to have privacy and to have selfishness.
Mfumo wa maisha unawafanya watu Kuwa wabinafsi.
Ili tuondokane na kujipenda wenyewe, lazima sisi watoto tuanze kupendana sisi kwa sisi.
So that we can go away from loving only ourselves, us children should start loving each other.
Ukipewa kitu kimoja, kumbuka kumgaia na mwingine.
When you are given something, make sure you share it.
Usipende kula wewe mwenyewe. Are you hearing me?
Don't like eating yourself.
Unanisikia?
Do you hear me?
Usile mwenyewe.
Don't eat yourself.
That is a selfish life.
Hayo ni maisha ya ubinafsi.
Unanisikia?
Do you hear me?
We ningetaka nifanye igizo hapa, kusanya watoto 10 hapa haraka, waweke 10.
If I want to do,
Kusanya, just group 10 children and start to distribute something.
I just
Wagawie labda
kusanya watu 10 and give them maybe candy.
pipi, alafu kaa pembeni, kila mtu mpe ya kwake.
Then everyone give, each one of them give them.
Alafu usimpe mmoja katikati yao.
Then don't give them one.
Alafu waambie eat.
Then tell them to eat.
How many will remember that one who have been left behind?
Wangapi watakumbuka yule ambaye hajapewa?
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many of you remember, understand?
Ni watoto 10, tumewapa 9 biskuti, lakini mmoja tumemsahau.
10 children, you give them biscuit, then one of them we have forgotten.
Tumewapa 9 pipi, lakini tukakasahau kamoja.
We have given 9 of them candy. Then we forget one.
Alafu tunawaambieje? Unajua tunavyosema?
Do you know what you tell them?
Haya ni mashindano.
This is a race.
Anayeshinda wa kwanza kumaliza hiyo pipi anakuwa.
First one to finish it, he becomes the winner.
Kuna mtu atakumbuka mwenzake?
Is there anyone who remember others?
Because of selfishness.
Kwa sababu ya ubinafsi.
So mtoto, make sure that you consider others also.
As a child, huwa unawajali wengine pia.
Umenisikia? Look your neighbor, consider them.
Angalia jirani yako, mjali.
Umesikia mfano niliotoa?
Did you hear?
Hebu simama, sema nimetoa mfano gani? Kwa mfano ukikusanya,
Which example did I use?
Ukikusanya watoto 10 afu tena 9 ukawapa pipi moja mkamwacha, tena ukasema haya ni mashindano, wa kwanza kumaliza atakuwa mshindi. Utaona hamna hata mmoja ambaye.
angemkumbuka huyu mwingine naye awe kwenye nini? Kwenye mashindano.
No one will remember the other.
So the Lord said to me,
Kwa hiyo Mungu akaniambia,
go and tell them about love.
nenda ukawaambie kuhusu upendo.
Love your neighbor as yourself.
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Care your neighbor as yourself.
Mjali jirani yako kama unavyojijali mwenyewe.
Sasa kwa mfano mnakaa nyumba moja lakini hutaki mwenzako avae viatu vyako.
You stay in one house but you don't want your sibling to wear your shoes.
Alale mahali pako, mnagombana kabisa. Mimi ndo nilikuwa nalala hapa, hili ni eneo langu.
You don't want anyone to sleep at your place until you fight.
Inakuwa ni ugomvi. It's because you don't have love.
Kwa sababu hauna upendo.
Love your neighbor.
Mpende jirani yako.
Number 4 and the last one,
Cha nne na cha mwisho,
maisha ya maombi.
life of prayers.
The Lord said to me,
Mungu aliniambia,
go and tell them they must pray.
nenda ukawaambie lazima waombe.
They must pray.
Lazima waombe.
As a child, make sure that you pray.
Kama mtoto, hakikisha unaomba.
Make sure that you pray.
Hakikisha unaomba.
Make sure that you pray.
Hakikisha unaomba.
I say make sure that you pray.
Nasema hakikisha unaomba.
Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Maombi ni ufunguo.
Prayers are keys.
Na maombi ni ufunguo mkuu.
And prayer is the main key.
So make sure that you pray.
Hakikisha unaomba.
Fast, pray.
Funga, omba.
Fast, pray.
Funga, omba.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Thank you for your time.
Asante kwa ajili ya muda wako.
God bless you.
Mungu akubariki.
Clap your hands for our Lord Jesus Christ. Now, please stand up.
Sasa simama.
Please stand up. Please stand up. Please stand up. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Hebu simama. Naomba nipate watu watatu ambao wana ushuhuda walichokisikia. Ni sehemu gani umeona Mungu amekusemesha na unafikiri utaenda kufanyia kazi? How many of you? Nyosha mkono.
Please, I need 3 people who have a testimony that they received what I preach and they'll go to work on it.
Come, njoo huku mbele kabisa. Come.
Nimejifunza mambo manne leo. Ya kwanza, Mungu anatujua na anatupenda. So kila mmoja wapo uliokuwa hapa, jua Mungu yuko na wewe na anakupenda, na chochote unachofanya atakuwa na wewe kwenye maisha yako.
Amen.
Cha pili, respect and love your parents. If you really love God, then respect your parents and God will always be there for you and your parents. Cha tatu, love one another. Make sure you share the love which God gives you. The happiness which you have, share it with people who don't lack the happiness so they can also experience the love you have for Jesus with other people.
Safi.
Cha nne, prayers. Don't forget to pray. If you want your life with Jesus, pray.
Here now I'm talking about those people they can even eat without praying.
Pray.
Chapu chakula kimekuja umeshashiba unakumbuka baadaye.
Run your life with prayers. Whatever you do, don't forget to pray. Before you start and you end. Always start with prayers and always end with prayers. Because God is always with you.
Unafikiri, amen, unafikiri ni eneo gani ambalo limekushtua sana uliposikia mahubiri leo? Ambalo love one another.
Love one another.
God bless you. Lakini unaenda kuomba kiboko pia.
Amen. Amen.
Make sure you ask for sticks.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Karibu sana.
Karibu.
Shalom. Shalom kanisa.
Shalom.
Naitwa Glory. Baba akatufundisha mambo manne, ila nitapenda kuongelea jambo moja.
I would like to talk about one thing.
Katufundisha kwamba mimi na tabia ambayo nikiambiwa kitu sisikii.
Okay.
I usually have the habit that when someone tells me something I don't hear.
Anaweza kuniambia ananipa kazi nifanye kitu, lakini akirudi akija kuniambia mbona hiki kitu hujakifanya, nasema nimesahau.
I may given a work to do, but when he comes, he asks me, what didn't you do? I say that I forgot.
Lakini naamini ya kwamba Baba aliyotufundisha yote mambo manne, namwahidi dada yangu nitajirekebisha na sitaki aongee sana, maana anasema wakati mwingine anatuambia wadogo zangu, mbona mnaniumiza, lakini natoka kanisani, lakini nikifika tu nyumbani lazima nitaongea.
But I believe that these things that have been taught today, I promise my sister that I'll fix myself. Sometimes he says, sometimes say that after
Sasa
Lakini
church I should talk.
asiongee tena, inabidi afanyeje?
Now there's no need to talk but to cane.
atuchape. Baba anasema kuna vitu vingine mpaka turekebishike sisi.
Kuna pepo wengine ili watoke.
Kuna pepo wengine ambao watoke lazima vitumike viboko.
Some demons to get away, the stick should be used.
Na mimi namwahidi dadangu nitajirekebisha.
And I promise my sister that I'll fix
Asante.
Dada yake yuko wapi huyu?
myself.
Yuko hapa.
Where is the sister?
Amesema kwamba amelielewa neno na ameahidi kwamba atabadilika.
Kwani ulikuwa mchapi sasa?
Namchapa.
Very well. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. God bless you. Tell us your name and what Jesus said to you.
Give applause to Jesus. Tuambie jina lako na nini Yesu amesema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel. Leo baba amefundisha mambo manne, ila nilichokielewa ni love one another.
Love one another. How?
Kivipi?
Tuwe tunapenda ndugu zetu na pia tuwe tunapenda watu wengine na kujipenda sisi wenyewe.
Wow.
Na nitakifanyia kazi.
Piga Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi. Unatokea wapi wewe?
Praise Jesus.
Unatokea wapi?
Natokea Tanita.
Wapi?
Tanita.
Umekuja na nani?
Nimekuja na mama.
Mama yuko wapi? Hebu punga mkono.
Where is your mother?
Wow, God bless you in Jesus name.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Nenda kafanyie kazi my dear, and God bless you.
Go and work on it. Na Mungu akubariki.
Hallelujah. God bless you. Amen. Tell us your name. Nini Yesu amefanya?
Shalom. Leo nimeelewa vitu vitatu kati ya ambavyo baba amefundisha. Cha kwanza ni kuhusiana na kuheshimu wazazi. Baba amesema ni amri pekee ambayo ilikuwa ina ahadi kwamba tukiheshimu wazazi ndipo tutakuwa na miaka mingi ya maisha. Nikaunganisha baba anavyosema kuwa unavyoheshimu neema ya mtu mwingine ni rahisi hata neema yako wewe kuifikia. Kwa hiyo wazazi wetu wana neema. Kwa hiyo neema tukiitii na kuheshimu ni rahisi kwetu sisi kufikia destiny zetu na future zetu. Jambo lingine baba alilosema ni kuhusiana na upendo. Mara nyingi waga namsikia baba anasema upendo ni lazima, urafiki ni hiari. Kwa hiyo inapaswa tuwe na upendo. Sio lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini unatakiwa uwe na upendo. Na jambo lingine ni kuhusiana na maombi. Maombi ni ufunguo wa kila kitu. Kuna vitu hatuwezi kuvipata, tunaomba labda tunatakiwa kufaulu, tunataka tufanye vizuri kwenye masomo. Sometimes hatuwezi kufaulu mpaka tuwe tunaomba. Ndio.
Kiboko vipi?
Kuhusu kiboko.
Maana kiboko naona mnakiepuka kweli. Ha?
Hata hapo pia nimeelewa kwamba baba anaposema kwamba tunatakiwa tuadhibiwe. Mamangu mimi waga achapi, ila yeye ni mkali anasema sana. Ila kuchapa sio sana, ila ni mkali anasema sana. Ni hivyo.
Kwa unaenda kumuomba kiboko au uende kumuomba kiboko?
Nitaenda kumuomba.
Good, good, good. Parent, if you don't deal with your child, there is something you are creating.
Wazazi msipo deal na watoto wenu kuna kitu unakijenga.
Mimi nimeelewa ile ya kwanza ambayo inasema Mungu anakujua na anakupenda.
Wow.
No matter what happen, hata kama ukiwa una shida, ukiwa unajua kuwa Mungu anakupenda na anakuona uko uliko na yeye anatafuta solution ya kuja kukusaidia.
Kingine?
Kingine ile ya kupenda wenzako.
Okay.
Pale nimeelewa kwa sababu muda mwingine kakaangu akivaa marapa yangu naenda kumsemea, muda mwingine namkataza kuvaa marapa yangu.
Mtafsiri mwenzako huyo hapo. Sawa eh?
Lakini sasa hivi nimeelewa na nitakuwa simkatazi tena.
Wow. Kingine maana si atanunuliwa hata yakiisha, Mungu atakufungulia mlango, si ndio? Kiboko vipi? When it is your last time to have?
Last year.
Last year. Do you think from those last year you have never made anything wrong?
I did.
Why no stick? Go and ask for Thank you.
stick.
God bless you. Leo uko wapi? Tell us.
Tuambie.
Shalom. Mi leo nimeelewa kwamba Mungu yupo karibu na sisi siku zote. Unachokifanya anakuona, utakachokitenda anakuona, hata ukisema kitu moyoni au kila mtu asikia atasikia pia.
Ingine, how about sticks?
Naenda kumwomba mama yangu.
Amen. God bless you. Asanteni sana.
Thank you so much.
Nimefurahi kukutana na ninyi.
I'm happy to meet you.
Soda ziko pale nafikiri.
The soda are there.
Na mimi nitakunywa na ninyi lakini lazima niwaombee kwanza, si ndio?
I'll drink with you but I must pray for you first.
Unaitwa nani?
What is your name?
Gifti.
Unatokea wapi?
Goba.
Goba. Mama yake huyu ni nani?
Where is the mother of that child?
Umemleta? Unatokea wapi? Ni mshirika hapa? Mnajua kitu ambacho binti anacho?
Do you know what that child has?
Here is a spirit of prophecy prophesying to me. And the Lord said to me, keep this lady. The Lord said to me, keep this lady.
Mungu amesema nimpe umpe huyo mtoto.
Keep this lady.
Mtunze huyo mtoto.
Because there is a ministry of God.
Kwa sababu kuna huduma ya Mungu ndani yake.
Should be a great worshipper.
Atakuwa mwabudu mkubwa. Amen.
Hallelujah. But that will happen if you will keep.
Hicho kitatokea kama utamtunza.
Simama, kila mtu asimame. Saidia watoto wasimame.
Everyone stand up.
Pasiwepo na mtu yote aliyeketi. Thank you.
No one should sit.
Na kuombea kwamba unapoenda kwenye msimu mpya ukafaulu sana kwa jina la Yesu.
I'm praying for you that when you go to new season you should pass.
Bwana akakusaidia kufanya vizuri mno kwa jina la Yesu.
Lord should help you to do well.
I speak the light of God upon your life.
Naomba mwanga wa Mungu juu ya maisha yako in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani kwenye maisha yako ivunjike.
Every demonic.
Can you repeat after me? Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Watoto huwa wanaongea kwa sauti zaidi ya sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mapepo yote yanayotumikisha watoto, yanayofanya kazi za kipepo, nazikataa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Every kind of demon that uses children, that you do demonic stuff, I rebuke them in the name of Jesus.
Amen.
Amen.